Kukaribisha mgeni rasmi, shekhe wangu, rafiki yangu, isipokuwa kuna mtu mmoja amesahulika, na huyu mtu ni muhimu. Naweza kusema hii kazi iliyofanywa hapa nusu ni yeye aliyofanya, lakini pengine hakuja. Nimezungumza naye asubuhi, lakini sikumuona, hayuko pamoja nasi. Ni producer Imran Nasir, yeye ndiye ana produce hizi anashid. Huwezi ukaja ukaimba tu hapa, hizi hutengenezwa, kuna jiko hupikwa hizi. Sasa producer ana haki, nilitamani leo awe hapa. Kwa hivyo mimi najitolea zawadi yake 100,000, inshallah taala tutampelekea producer Imran. Sasa hivi tutamkaribisha mgeni rasmi Sheikhuna Abdul Qadir ibn Mas'ud al-Jahdhami aje atupe kalima yake na pesa pia, sio? Falyatafaddal mashkuran majuran.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunifikisha hapa salama, kwani jana ilikuwa kidogo hali yangu siku nzima nilikuwa naumwa, kaenda hospitali, moyo ukinipiga. Sasa sijui ulikuwa unanipiga kwa sababu ya kuja hapa au vipi, lakini dokta akasema mambo sio mabaya. Alhamdulillah nimefika salama. Pili, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lima yashkuru nas ma yashkuru Allah. Kwa hiyo nawashukuru ndugu zangu wa jamia ya Jumza kwa kunialika hapa na kunipa nafasi kwamba mimi ni mgeni rasmi, na furaha yangu kweli ni kubwa sana, na nimejaliwa kuja, lakini nimekutana na mashekhe wangu kama Sheikh Muhammad Busaidi na Sheikh Said Al-Ghaithi, na kutana na shekhe wangu wengine hapa Sheikh. Kwa hiyo nimekuwa na furaha kubwa sana, sikujihisi kama ni mgeni, nimejihisi kama ni mwenyeji. Nilimeandika mengi sana ambayo nilitaka kuyasema, lakini nimeona yote yashazungumzwa, kwa hiyo sina la kuzungumza. Lakini mara nyingi mtu hupewa promotion ya kazi pale anapofanya kazi vizuri, lakini mimi nimejipa promotion katika hii jamii kwamba ni mlezi. Kuanzia leo nitakuwa ni mlezi wa jamii hii kwa kila kitu insha Allah, kwa sababu nimejipa hii nafasi mwenyewe. Nashukuru sana kwa hilo. Lakini vile vile tumefikiria kwamba namna gani ya kuweza kuwasaidia hii jamii ili hawa vijana waendelee katika haya mambo ya kheri na wasitoke katika haya mambo ya kheri, sababu vijana wengi hivi sasa wametoka, wameingia katika music, kwenye bongo flavor na mengineyo. Sasa namna ya kuwasaidia, tuangalie namna gani ya kuwasaidia. Naona kuna jamii nyingi hapa kama Al-Firdaus na kuna Al-Istiqama. Kwa mwakani vipi tunaweza tukafanya? Nimezungumza na Sheikh Jamal, naambia kama tutachukua nafasi kubwa, ukumbi mkubwa, kunaweza kusimamia bei gani? Akasema inaweza kusimamia takriban milioni 10. Nikamwambia basi kama itasimamia milioni 10, basi sisi kama Al-Wadud tutatoa milioni 5. Kwa hiyo naamini kwamba kuna Istiqama na kuna Al-Firdaus watatoa vile vile, watachukua hali na mali. Najua wao madamu sisi watoto wao, maana mimi ni Al-Wadud, ni mtoto wa Al-Firdaus na ni mtoto wa Istiqama. Kwa hiyo hawatakubali kwamba niwatangulie mbele. Kwa hiyo naamini kwamba na wao vile vile watafanya vizuri au watatoa zaidi ya hiyo katika michango yao. Lakini vile vile kama mimi nimehudhuria hapa na mashekhe kutoka Oman wamehudhuria hapa, wamesikia na shid nzuri kwa vijana wetu. Naamini kwamba Oman vile vile wanatamani wasikie hizi anashid. Sasa wanaweza wakazisikia kwa njia ya kutumiwa, kununua hizi CD. Lakini mimi nimekuja na wazo jingine ambalo tulizungumza na Sheikh Yusuf Abdi mwaka jana, tukasema kwamba tunaweza tukafanya Oman vile vile. Kwa hiyo nafikia hii ni nafasi ambayo kama ni Al-Wadud na kuna baadhi ya makampuni vile vile wanaweza wakasponsor kuwadhamini vijana hawa mwakani wakafanya anashid Oman, naona tukawadhamini na wakaja kule na ikawa kama ilivyokuwa hapa. Kwa hiyo mimi nazungumza kwa rasmi kwamba inshallah mwakani Katika mwezi wa 4 kabla joto halijaanza, Alwadud wakishirikiana na wadhamini wake na mashirika mengine zitawadhamini vijana hawa au taasisi hii waje Oman watolee anashidi mpya au zile zile, ili na sisi wa Oman tupate hii fursa ya kusikia vitu kama hivi. Hii ni moja katika fursa ambayo ni nzuri sana.